Sehemu ya pili tuliona Beyonce kuwa amejitolea kumsaidia Ciara kwenda kubadilishwa sura nyingine, hivyo ilibidi sasa achukuliwe moja kwa moja ili utaratibu uanze. Huku kwa Raji anakuja na Beyonce na kumpa pole Raji. Raji anasema nashukuru sana, mama yangu ameniambia kwamba unajitoa sana kuhakikisha napata matibabu bora. Beyonce akasema usijali kwa sababu nafanya yote kwa sababu nakupenda sana. Kisha Beyonce akaondoka. Baada ya Beyonce kuondoka, Raji akamuuliza mdogo wake Ciara yuko wapi na anaendeleaje kwa sasa. Mdogo wake akasema amehamishwa na amepelekwa kliniki nyingine. Wewe nani amekwambia? Ameniambia mama. Kwani mama yuko wapi? Mama yako niko hapa. Mama, hebu niambie Ciara anaendeleaje huko na yuko wapi? Mama akawa kama ana huzuni hivi. Mama anauliza Ciara anaendeleaje? Usiniambie kwamba Ciara amekufa eti. Mama alikuwa analia tu. Mama akasema Raji, pole sana, nasikitika kwamba kusema Ciara amefariki. Unaambiwa Raji hakuamini mpenzi wake eti Ciara amefariki. Huku kwa Ciara yuko anaendelea na matibabu. Kumbukeni Raji amedanganywa na mama yake kuwa Ciara amefariki, na mama yake yuko kwenye mpango wa Beyonce kuhakikisha kwamba anampoteza kabisa Ciara kwenye macho ya Raji ili Raji awe na Beyonce peke yake. Sasa Ciara anamwambia mdogo wake, kwa nini bado uko hapa? Mdogo wake anasema niko nasubiri na kusubiri wewe tu amke turudi wote nyumbani. Ciara anamwambia kwa nini? Wewe nenda tu kapumzike. Siwezi ujue, niko hapa tangu juzi, sijala chochote kwa sababu sina pesa eti. Pesa zote zilitumika kwenye matibabu yako, alafu kwa kila mtu anajua kwamba wewe umekufa. Beyonce mama yake Raji walikuja nyumbani wakanipeleka kunionyesha kaburi lako. Yaani Ciara kusikia hivyo kwa hasira alipiga kelele, hakuamini anachokisikia. Kuna watu wanadhani kuwa na pesa basi wanaweza kufanya chochote tu wanachokitaka kwenye hii dunia. Baada ya Raji kupata nafuu, ilibidi sasa aende mpaka kwa ndugu yake Ciara, akamkuta analia tu. Ikabidi ampoze machungu kwa maneno, akamtia moyo, kisha akamwambia kama utakuwa na shida yote ile ya kifedha basi unijulishe ili niweze kukusaidia. Yaani Raji japokuwa Ciara amefariki, lakini hakuweza kabisa kumtelekeza mdogo wake kwa sababu anajua Ciara alikuwa ni tegemezi sana kwake. Sasa Raji ilibidi apelekwe kwenye kaburi la Ciara. Unaambiwa alilia sana mshikaji, alilia mno. Mdogo wake Ciara naye analia tu, na sio kwamba analia kwa kumpoteza dada yake, bali ni uchungu anaomuona nao Raji. Raji analia kwa kitu ambacho hata yeye anajua ni uongo. Ciara yuko hai bana, lakini kwa ajili ya usalama wao ilibidi tu wacheze huo mchezo, wakubali tu kumwacha Beyonce na Raji wake. Hii movie inatufundisha kwamba duniani kuna watu wananyanyasa wenzao, wanatesa wengine kwa sababu ya pesa tu, wanafanya kila wanachokisikia kwa sababu ya pesa tu. Kwa hiyo tafuteni pesa wazee, tafuteni sana hela bila kuchoka. Baada ya miezi 6 kupita, leo ndio siku ya Ciara kufunguliwa ili kuona sura yake mpya na muonekano mpya, na hatimaye huyu ndiye Ciara wetu mpya bwana. Dokta mwenyewe alipomuona akasema, aisee, bado wewe ni mrembo, wewe bado ni mzuri tu, ongera sana. Ikabidi dokta ampatie kioo ili ajione bwana, si unajua kioo hakidanganyi. Ciara akajicheki hakuamini. Mdogo wake akamwambia, we bado ni mzuri tu, we bado ni mrembo. Ciara aliamka na kwenda kumkumbatia mdogo wake. Aisee, huzuni kwa kweli, ni huzuni kwa kweli. Huku kwa Raji na Beyonce unaambiwa penzi limerudi. Beyonce amefanikiwa bana kumrudisha Raji kwenye mikono yake, na yote ni kwa sababu ya pesa alizonazo. Ameweza kufanya anachokitaka, na leo amekuja kumuonyesha Raji nyumba yake mpya ambayo Beyonce amemnunulia Raji. Raji alifurahi sana ise, hakuamini bonge la mjengo kama Ikulu. Wakatoka hapo wakaenda shopping. Yani unaona kabisa Raji hatimaye ameamua sasa kumpenda Beyonce mazima. Amesahau kabisa yote aliyofanyiwa na Ciara. Ila pamoja na yote, Raji hakuacha kabisa kwenda kumtembelea mdogo wake Ciara, na leo amekuja kumletea baadhi ya pesa za matumizi. Ciara naye alikuwepo bwana, akishuhudia jinsi mshikaji alivyo na upendo, japo anajua kuwa Ciara amekufa, lakini hakumwacha mdogo wake. Kile kitendo kinamliza sana Ciara na kumuumiza sana. Baadaye Raji akakutana na rafiki yake. Raji anasema kwa kweli hisia nilizonazo tangu Ciara afe, kwa kweli nashindwa kumpenda mwanamke mwingine. Yani sione kabisa, moyoni kwangu kunaniambia kwamba nitaendelea kumpenda Ciara wangu tu mpaka anaingia kaburini. Rafiki yake akasema, yani umeanza kuongea maneno hayo muda mrefu, mwaka sasa umepita, bado unaongea. Kweli nimeamini ulimpenda sana Ciara, ile inabidi tu sasa umsahau, ukubali tu kuwa hayupo tena. Raji akasema, yani niko na Beyonce lakini upo mwili tu, funguo wote wa moyo wangu umeondoka na Ciara pekee ndio mwenye huo funguo. Yani Beyonce moyo wangu umekuwa mzito sana kwake. Yani kila nikiona Beyonce nahisi kama niko na mtu gani hivi. Moyo umekuwa mzito sana kumpokea Beyonce. Huku kwa Ciara yuko na ndugu yake, akasema kuanzia sasa mimi naitwa Messi, japokuwa sauti ni ya Ciara, nataka niifanyie kazi ili nibadilishe sauti. Basi akawa anaongea kwa sauti nyingine kuona sauti gani ili itamfaa. Wakawa wanacheka sana kwa sababu kila alikuwa akijitahidi kubadilisha sauti mbalimbali, mara zinakuja sauti za mzee na nini, kwa hiyo ikawa kwao ni vicheko, anakuwa anafurahia. Na kwa wapenzi wapya Beyonce na Raji wanafurahia tu. Leo Beyonce kajinunulia pete mwenyewe ya uchumba, anataka Raji amvishe. Da. Basi bwana, wakatoka hapo ikawa party. Sasa kwenye party msanii alikuwa Ciara. Sio Ciara, huyu ni Messi. Unaambiwa alimuona Raji na Beyonce wakiwa wametulia, roho yake ilikuwa inamuuma sana, ila atafanyaje sasa? Ikabidi tuendelee kuimba. Sasa baada ya kumaliza akatoka nje baada ya part kuisha. Baadaye wakina Raji nao na Beyonce walikuwa wanatoka. Raji ikabidi amfuate tu Messi, akampongeza. Si unajua Messi anaimba lakini sauti yake inafanana kabisa na sauti ya Ciara. Kwa hiyo mwamba alienda kumpa hongera na kumwambia kwamba sauti yako inafanana sana na Ciara. Messi akasema asante, labda ni kwa sababu Ciara alikuwa ni ndugu yangu ndio maana, kwa sababu sisi familia yetu wengi ni waimbaji, kama ndugu ni kawaida kufanana sauti. Wakati huo Beyonce alikuwa anashuhudia mchezo mzima na kuambia alikuwa na hasira huyo, alitamani hata akamfuate Raji amtoe, maana Beyonce anajua kabisa huyo sio Messi, huyo ni Ciara kabisa. Ciara leo kachukua picha yake akiwa na Raji, anaitazama huku analia, huku anakumbuka maneno ya Raji kule kwenye pati kwamba sauti yako inafanana sana sana na Ciara, na kuimba anaimba kama Ciara. Yani alikuwa analia mpaka ndugu yake akaja akamkuta Ciara analia tu. Sasa huku kwa Beyonce kaamua kutinga majeshi tena kwa kina Ciara bana. Si unajua mnajua kuwa Messi ndio Ciara amefika na kuwasha moto tena, sijui anataka nini kusemaje, sio anataka kusema nini huyo. Wakashangaa kumuona Beyonce pale. Beyonce akasema najua wewe ndio msichana ambaye siku zote uhitaji nifurahie mapenzi yangu na mpenzi wangu kwenye maisha yangu kwa amani. Ciara akasema sikia, nakushukuru sana kwa msaada wako, lakini siku nyingine usije ukaingia kwangu bila kupiga hodi, na mimi niamue uingie au la. Hiyo ndio heshima eti. Yaani baada ya kutumia pesa zangu zote kukutibia leo unanijibu hivyo? Ciara, ngoja nikusaishe. Naitwa Messi. Narudia tena Messi. Kwa hiyo niite Messi. Aha, umeota mapembe? Eti umeota mapembe sasa hivi? Unajua naogopa kiasi gani damu yako kuwa mikononi mwangu. Bana, inatosha. Toka nyumbani kwangu. Toka nyumbani kwangu. Ah, naona una ujasiri sana. Ila acha tu nilipotezee hilo. Mimi nachotaka ni wewe kukaa mbali na mpenzi wangu. Kwako ni kuzimu. Kaa mbali na mpenzi wangu Raji. La sivyo utasimulia vibaya hadithi yako. Utasimulia vibaya hadithi yako Ciara, nakwambia. Kisha usisahau kutunza siri yako kati yangu na wewe. Siku njema. Bwana, patamu hapo. Leo bana Raji anaamua kuwatoa out kina Messi na mdogo wake. Ujue Raji aliambiwa na mdogo wake Ciara kuwa baada ya kuwa Ciara amefariki, nyumbani kwao aliamua kumletea ndugu yake mwingine ili kushika nafasi ya Ciara kwenye malezi. Kwa hiyo Raji anajua kabisa kuwa Messi pia ni pati ya ndugu kwa kina Ciara. Sasa Raji ilimbidi amsimulie Messi kila kitu kinachomhusu Ciara mwanzo mwisho tangu alipokutana naye na kuokoa maisha yake. Messi akasema pole, lakini kwa sasa si una mpenzi mwingine, kwa nini usimsahau tukaanza ukurasa mpya? Raji akashindwa amjibu nini, akashindwa la kumwambia. Sasa Raji anarudi nyumbani anamkuta Ciara Karudi akiwa amelewa mpaka kalala kwenye sofa, ikabidi ambebe ampeleke chumbani. Sasa narudi akasikia simu inaita kwenye mkoba wa Beyonce. Sasa ikabidi apokee na kumwambia aliyepiga kwamba Beyonce amelala, amcheki baadaye. Sasa wakati anarudisha simu yake kwenye mkoba akaona picha bana, kuzichukua kuangalia kwa umakini, akaona kumbe ni picha ya Ciara wakati anafanyiwa mabadilisho ya sura kutoka ile sura iliyoharibika hadi kwenye sura yake mpya. Hakuamini kuona sura ya Messi. Hapo ndipo anagundua kumbe Ciara ndiyo Messi na Messi ndiyo Ciara. Aisee, patamu hapo. Sehemu ya tatu ikawa imeishia hapa bana. Tusubiri sehemu ya nne, labda itakuwa na majibu ya maswali yetu kwamba je, Raji baada ya kujua kumbe Ciara ndiyo Messi, Messi ndiyo Ciara, Ciara yuko hai kwa sura nyingine, atafanya nini? Ataendeleza mapenzi na Beyonce au atarudisha mikoba kwa Messi ambaye ndiye Ciara, mwanamke wake anayempenda? Aise, tunasubiri kwa hamu, na kama wewe unasubiri kama mimi, weka komenti yako hapo, ila kama hujasubscribe fanya hivyo, maana utakosa majibu ya maswali unayojiuliza. Mimi naitwa Kingson, tukutane episode ya 4 ambayo ni ya mwisho kabisa katika mzigo huu wa Beyonce. Tukutane tena next time.
Zile movie ndefu online temana nazo, karibu kwetu zilizofupisha kwa sauti kali yenye vibe tunazifupisha. Stori za movie zenye hadhi ya kuelimisha, kutoka lugha yao kuja lugha yetu ya Kiswahili. Wewe shena wana, like na wana, wewe shena wana, like na wana, wewe shena wana, like na wana, wewe shena wana, like na wana. Usitoke kwe, usitoke kwe, tulia na Kingzoni, tulia na Kingzoni, tulia na Kingzoni. Usitoke kwe, usitoke kwe, tulia na Kingzoni, tulia na Kingzoni, tulia na Kingzoni. Usitoke kwe, usitoke kwe, tulia na Kingzoni, tulia na Kingzoni, tulia na Kingzoni. Kwa sauti kali yenye vibe tunazifupisha, stori za movie zenye hadhi ya kuelimisha, kutoka lugha yao kuja lugha yetu ya Kiswahili. We shena